Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo wakati alipofanya ziara katika soko la Kibandamaiti kwa lengo la kusikiliza changamoto zinazowakabili wafanyabiashara pamoja na kujionea hali halisi ya mwenendo wa biashara ndani ya soko hilo. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar katika ziara yake hiyo amepata fursa ya kukagua maeneo ya wafanyabiashara wa viungo, mboga mboga, wafanyabiashara wa nguo na maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya mamalishe. Akitembelea mabanda hayo aliyopewa wafanyabiashara, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alionyesha kusikitishwa kwake na tabia ya baadhi ya watu waliopewa nafasi kwa ajili ya kuendesha biashara kuyatelekeza maeneo hayo, hali iliyopelekea usumbufu kwa watu wengine kwa kukosa sehemu za kuendesha biashara zao. Mheshimiwa Hemed akifanya majumuisho baada ya ziara hiyo, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ametoa muda wa siku 14 kwa viongozi wa mkoa, wilaya na halmashauri kuchukua hatua ya kuondosha wote ambao hawatumii maeneo waliokabidhiwa kwa ajili ya kuendesha biashara.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, Mkurugenzi wa Manispaa pamoja na Mstahiki Meya, niagize kutoka leo, hesabu wiki 2 kutoka leo, siku 14 kutoka leo, mtu yoyote ambaye eneo hilo halifanyii biashara, ondoa huyo mtu, mpe mtu mwingine anayetaka kufanya biashara.
Akizungumzia suala la kuwezeshwa kwa mamalishe, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema.
Kwenye ishu ya mama lishe, nimekwenda pale na mimi nilikuwa nataka at least nikae kitako nipige ugali kidogo, sawa jamani, lakini huna nafasi hata ya kukaa. Changamoto iliyopo, chakula kinatayarishwa hapo hapo, kuna moto na vitu vingine vinapikwa hapo hapo, lakini hapo hapo yule mtu anakaa mteja apate chakula.
Akigusia uimarishaji wa masoko mbalimbali, Mheshimiwa Hemed amefafanua kuwa
Tunataka tukafanye hapa Kibandamaiti pawe bizi sana, hata huko Jumbi tunategemea tuijenge soko la kisasa la kimataifa kabisa, kama ambavyo tunajenga na maeneo mengine.
Naye mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa amewakumbusha wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika sehemu zisizo rasmi kufuata agizo la serikali kwa kuyatumia maeneo waliotengewa kwa ajili ya kuendesha biashara zao, huku akiahidi kuwa serikali ya mkoa itatoa ushirikiano wa karibu kwa wafanyabiashara wote. Kwa upande wao, wafanyabiashara soko hilo wamemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar changamoto zinazowakabili sokoni hapo, ikiwemo kukosekana kwa mnada wa nazi na minada mingine, jambo ambalo linapelekea soko hilo kukosa wateja wengi hadi kufikia wafanyabiashara kuua mitaji yao.
Ruti hapa muhimu za daladala, muhimu ruti.
Kutoka Kibandamaiti, mkoa wa Mjini Magharibi, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.